Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Mungu wa mama mwanzilishi apewe sifa. Ni Alhamisi, siku ya maombi. Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta tena kwa ajili ya kumtukuza na kusikiza neno lake. Neno lake limetuokoa, neno lake limetufungua, limetuponya. Kweli mtu hapigwi bila kosa. Mimi ndugu zangu, nilipoponywa kosa lenyewe lilikuwa ni kukosa amani. Jana sikuweza kuambia kwa sababu ya muda. Chuki, kukosa amani, kunungunika, hakika ni dhambi mbaya. Ndiyo maana nikaambiwa ni ushuhuda. Utawaambia nini? Lengo lenyewe lilikuwa ni chuki, kukosa amani na watu wa Mungu. Hakika ni dhambi mbaya. Ndiyo maana nikapigwa na mkono, maana nilikuwa ninawapiga kisiri. Siwapigi na mkono huu wakiona, lakini moyoni ninawapiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo na mimi nikachapwa, nikapata pigo hili la mkono.
Amen.
Lakini Mungu ni mwema. Mungu aliye ndani ya mtumishi wake baba yetu Manuel Kea Mzungu, hakika anasikia, hakika yeye sikiziwi, anasikia na anaona. Ndiyo maana aliniponya na mkono ambao ulikuwa unaumwa. Mkono ndio huu, sasa unaenda juu, sasa unaenda chini, sasa unarudi nyuma na unatembea upande zote. Mungu wa mama mwanzilishi apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hivyo tutamtukuza jina lake Yesu tamu, tukilisikia hutupoza tena hamu, hutuondolea. Ni hamu gani unataka kuondolewa? Je, ni magonjwa? Siku ya leo ni siku yako mama, siku ya leo ni siku yako baba. Tusimame tukaweze kumtukuza Mungu aliye hai ndani ya mtumishi wake. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu, jina lake Yesu tamu hutupoza tena hamu, jina lake Yesu tamu hutupoza Ni hizo na Mungu amwanzilishi atubariki sana.